Na habari yetu ya kwanza inaeleza kwamba kampuni ya Microfact ikishirikiana na mamlaka ya usimamizi wa bima nchini TIRA na mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha nchini FSDT wameendesha mafunzo kwa ajili ya watendaji wa kampuni za bima kuhusu umuhimu wa utumiaji wa viashiria maalumu vya bima. Mafunzo hayo yametolewa na mtaalamu wa shughuli za bima wa Microfact Jarek Chutla kutoka Ubelgiji, ambapo kamishna mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bima nchini Israel Kamuzola amesema mafunzo hayo yatawasaidia kuongeza ujuzi wa kubuni bidhaa zinazowafaa watu wa kipato cha chini.
Continuous cooperation. In the future we have planned a series of trainings together with TIRA and FSDT. So we will definitely come back still this year in order to provide further trainings for microinsurance institutions.
Baadhi ya kampuni zilizopata mafunzo hayo wamesema yatawasaidia kubuni bidhaa za mifuko ya majanga kwa kampuni zilizofanya shughuli za kiuchumi hasa kwa watu wa kipato cha chini, kama anavyoeleza afisa mtendaji wa kampuni ya bima ya Bumaco Ramadhan Dimonge.
Tuondoe dhana ile ya kufikiri kwamba bima hawatalipa au bima watanizungusha. Tukate bima, lakini tufate utaratibu, kwa maana ya kwamba kuvitaka vile vile na vyombo vingine vinavyosaidia madai yaweze kulipika na vyenyewe vifanye kazi yake kwa ufanisi na kwa haraka. Hapo kampuni ya bima itakulipa haraka.